Thairu, KTN News.
One person has died and hundreds of households displaced by floods following heavy rains in the county of Wajir. The most affected area is Buna in Wajir North, where homes have been submerged by flood waters. The floods also swept away more than 700 livestock. Classrooms also inundated, leading to indefinite closure, hampering preparations for the national examinations. Residents are asking the government and humanitarian agencies for urgent help as rains continue to pound the region.
Iko ni haya sasa, hata kupata chakula ni
Buna mji umevunjwa na maji kila nyumba. Hakuna njia ya kuelekea Moyale, hakuna njia ya kuelekea Wajir. County government alitujengea bridge, na hiyo bridge sio bridge mzuri, mpaka hiyo bridge imevunjika. Sisi sasa kama muogeleji tumeogelea, tumekuja pande hii kusaidia watu, lakini hata sisi tulitoka.